Mbeya, ngumi imenyooka. Kwanza tuambie maandalizi yako, lakini pia unakwenda kupigana na nani na umemwandalia nini?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu yapo vizuri zaidi na mpinzani wangu nimwandalia ngumi iliyonyooka kama inavyoitwa jina lake ngumi iliyonyooka, basi na ngumi iliyonyooka hivyo hivyo. Tarehe 20 Mbeya na Tanzania pia, najua na mashabiki zangu wengi wamenimisi muda mrefu sijaingia ulingoni zaidi ya mwaka mzima. Kwa hiyo nafikiri wamenimisi. Kwa hiyo nachosema Tanzania na washabiki zangu na wadau wangu wote, nakwenda kuwapa burudani ya kutosha sana Mbeya tarehe 20. Nacheza na Mkongo lakini jina lake sijampata, nimelisahau kidogo. Kwa hiyo mpaka jioni nafikiri nitalipata jina lake, lakini Mkongo mzuri na Wakongo siku zote ni wazuri na washauri challenge kwetu hapa, lakini kwa mimi ninavyosema nitaenda kutoa burudani ya kutosha, nitacheza ngumi ya nzuri zaidi kwa Tanzania.
Bendera ya Manzese nasikia itaenda kupepea Mbeya.
Hiyo ni kawaida yangu kwa sababu Manzese wamenituma kazi, wanavyonitumaga na sio hajawahi sija kuangusha Manzese na kwa Tanzania. Nikienda kwenye fight huwa nafanya napambana mpaka nashinda. Kwa hiyo bendera imekamata Tanzania na bendera imekamata Manzese, nimeenda kuwafanyia kazi na waletea burudani kwao.
Idi.
Ya.
Vipi kuhusu Mfaume au zilikuwa mbwembwe, umeishia wapi?
Mfaume bwana, fight za Mfaume naambia mapromota ajitokeze kwa sababu Mfaume, unajua mimi muda mwingi sana Tanzania sijapigana kwa sababu ya kwanza bondia nani wananiogopa, bondia wengi sana wananiogopa kwamba nicheza na Pialali, wanaingilia wanatokea huko. Na Mfaume games ilikuwa tulisha saini tucheze mwezi wa 7, Mfaume akapata ajali anasema, ikapelekwa mbele mwezi wa 9, akaja akasema amepata na ajali nyingine ya mkono, ikapelekwa tena mbele mwezi wa 12. Kwa hiyo Mfaume ana hofu na mimi na ananiogopa. Na hata juzi kutana naye nikamwambia kwa nini uniogope? Tupigane hiyo Tanzania wajue, kwa sababu dabi iliyobakia Tanzania ni moja tu, Pialali na Mfaume. Watu wana kiu, wa mashabiki wana kiu wa Tanzania kujua Pialali na Mfaume inakuwaje, kwa sababu hajapigwa Pialali Tanzania, Mfaume hajapigwa Tanzania. Kwa hiyo wanataka kujua, lakini mpaka juzi tumetaka tupigane, ila isipokuwa wenyewe waandishi wa habari mlikuwepo, tukagombania na watu mashabiki wakaingilia kati. Mfaume amesema yupo tayari. Kwa hiyo mapromota, kazi kwenu. Mimi nipo tayari hata kesho, hata leo hii nipo tayari, na Mfaume kasema yupo tayari. Kwa hiyo tunakuacheni makampuni na mapromota pia, sisi tupo tayari.
Asante.